Wewe ni mtu wa maana, na ndiyo maana hata nikiwa na shida na kuja kwako jirani.
Yeah.
Wewe ni mtu wa maana, na ndiyo maana.
Yes, kwenye podcast ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati Msafi. Leo kwenye podcast tupo na Shizo, ni miongoni mwa madensa lakini pia ni msanii all the way kutoka Morogoro City Wizoti Ocean. Leo kwenye dakika zetu 15 za nguvu kwenye podcast tutapiga story kuhusiana na mziki na kudensi. Shizo, kama kawa, uhakika mzee wa kazi.
Yeah. Kama kawa mzee wangu. Safi kabisa. Yeah.
Sasa hivi una project yako bwana, inaitwa Jirani.
Yeah, mtu wa maana ipo.
Mtu wa maana mwanangu, Jirani eh.
Yeah.
Okay, Shizo, tunataka kujua kwamba why ukaamua title ya ngoma yako iwe Jirani.
Yeah.
Idea ilitokeaje tokeaje wakati upo studio?
Idea ya jirani, nyimbo inaitwa ni mtu wa maana. Ni mtu wa maana.
Yeah, mtu wa maana. Yeah.
Ya idea ya mtu wa maana ilikuja, yani nikataka kutofautisha sababu ya jirani na rafiki.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa sababu mimi nyimbo zangu asilimia kubwa mimi naimbia sana jamii. Nimelenga jamii kwa sababu jamii imesahaulika. Yaani mtu akiimbia anajiimbia yeye binafsi yake, anashindwa kuizungumzia jamii, kuingia ndani ya jamii kwa sababu jamii ndo watu ambao wanatusikiliza, wanatusupport. Sisi tunaimbia wao, sanaa ni maonyesho, tunaonyesha wao. Umeona, lazima tuimbie jamii. Kwa hiyo idea ya mtu wa maana nilikuja nitaka kutofautisha, yani watu wajue tofauti ya rafiki na jirani. Sisi tunaweza ukaachwa na mpenzi wako leo sasa hivi hapa, lakini rafiki yako ndo anakuambia wewe huyo achana naye bwana, mbona kuna mtu fulani hakukubali.
Yeah.
Wewe acha na kuumia bwana, hivi na hivi, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Tunapata labda changamoto majumbani, unajua zile, tunapata misiba. Mtu wa kwanza kutukimbilia ni jirani.
Kabisa.
Umeona, so ndugu anaweza kweli akaja lakini akatokea mbali. Ila jirani yule ndo akaja akawa wa kwanza kukusaidia wewe.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo nikataka nitengeneze kitu ambacho nitagusa jamii. Ya, kwa hiyo mziki sasa hivi, yani mziki wangu nimeamua kuweka kwenye jamii kwa sababu jamii ndo watu ambao wanatusikiliza, wanatusupport.
Kabisa.
Kwa sababu sisi tunaimba mziki kwa sababu yao.
Yeah.
Tuna dance ili tuwaonyeshe wao kwa sababu sanaa ni maonyesho.
Yeah.
Yeah.
Kabisa mzee wangu. Na nimeona unapiga sana challenge. Yeah.
Ya, zipo la challenge ambazo naendelea nazo za mtu wa maana.
Yeah.
Ya, pia uliniambia kwamba kuhusu challenge. Ujue challenge kwa upande wangu, ujue sisi wasanii wadogo tuna kitu kimoja ambacho kwa maana ukitoa ngoma, yani leo ina maana kwamba ukiipost, hata kama utaipost kwenye digital platform zote, ina maana ukiisusa ndo imekufa bila wewe mwenyewe kuipambania, yani kuiweka, yani kwamba ikae masikioni mwa watu wao wanaisikia sikia kila siku.
Ndio. Yeah. Yeah.
Umeona, ndo kwa sababu tunaitumia kwa njia ya challenge, maana unafanya challenge ili watu wanakusikia kila siku.
Kabisa mzee.
Yeah.
Okay. Na kwa hiyo it means kwamba umenijibu moja kwa moja kwamba unaamini kwenye challenge, ngoma usiitoe ukaiacha.
Yeah, yani ngoma usitoe ukaiacha tu. Hasa sisi underground tuseme, yani ambao tunakuja sasa kwenye game.
Yeah.
Yani usitoe ngoma ukaiacha. Yani jitahidi sana yani kutafuta namna ya ngoma yako iwe nasikika kila siku.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Na mipango ya Jirani, kuna video labda baadaye itatoka au tayari mshashuti?
Ya, mipango ya jirani video ipo, sema kuna changamoto tu mbili tatu tu za kifamilia familia.
Zipi hizo mzee wangu?
Lakini nadhani muda wote saa yoyote tu tutatangaza day ya video na itatoka video ya mtu wa maana.
Kabisa mzee wangu, yes.
Yeah.
Na inapatikana kwenye digital platform zote.
Ya, mtu wa maana anapatikana digital platform zote, ukisearch SHIZLE4TE mtu wa maana.
Yeah.
Yaani ukiandika mtu wa maana tu basi pa utaona SHIZLE4TE pale safi.
Ndio. Inakuja. Yeah.
Yeah.
Of course nimependa the way na ile style katika wakati zile challenge zenu.
Naam.
Wewe ni dancer.
Yeah.
Zile mmekaa na washikaji wako kwamba mimi nimeona tupite hivi, ilikuwa ni wazo la peke yako au wale washikaji bwana tuweke hivi?
Yeah. Bwana ile bwana ilikuwa ni kitu kimoja ile mimi nilikuwa kila nikisikia, yani nyimbo ina muda mrefu kwa kwanza.
Yeah.
Yaani nimerekodi muda mrefu sana, yani tuseme kama ina mwaka na.
Yeah.
Lakini kila siku nikiwa nikisikiliza nilikuwa natafuta kwamba nifanye nini, yani ipush kwa njia gani.
Yeah.
Nakosa vitu vya kufanya nini, lakini ikafika stage nikawavuta wanangu ambao tuna dance nao, nikawacheka, nikawashirikisha, nikamwambia mwanangu nina jambo moja mbili tatu hivi hivi, na kuna baadhi ya style ambazo tayari nishazitengeneza.
Yeah. Wewe mwenyewe.
Ikabidi nicheni mbele yao, akasema da mwanangu iko kitu mwanangu kweli.
Is that true?
Ya, tukafundishana na ndio ilivyokuwa sasa hivi.
Kabisa askari wangu.
Yeah.
So na namba mapokeo labda. Unielewa?
Da, mapokeo da najalia sana kwa sababu mtu wa maana ujue imekuwa ni tofauti na na ngoma zangu zingine zote nilizotoa nyuma.
Mungu anajalia. Yeah.
Ya, imekuwa tofauti yani hata namba zimebadilika yani.
Ndio.
Ya, iko hivyo.
Kabisa. Yes, that nice. Of course ukiachana na Mtu wa Maana, kuna project uliweza kutoa. Hii ilikuwa inaitwa Nana.
Ya.
Ni miongoni mwa goma kali sana.
Ndio.
Unaelewa? Yaani ni kama boringo fulani hivi, ngoma fulani ambayo rumba fulani hivi.
Ya, rumba fulani ndani kuna kilingala mule.
Yaani utakiwe na stress. Magoma fulani hivi ya kukaa counter viti virefu pale unakunywa moja mbili tatu.
Amini kwamba ndio.
Vipi nayo Nana mapokezi yake?
Nana nayo Nana ilienda kwa ukubwa kwa pia yani, japokuwa haikufika sana lakini pia ilienda kwa ukubwa nadhani.
Yeah.
Watu waliipokea.
Yeah.
Na ndio kwa ilikuwa ndio project yangu ya kwanza ujue Nana.
Yeah.
Japokuwa kuna project zingine nilitoa ila kwa Nana nahisi ndio project yangu ya kwanza ambayo ilienda kwa ukubwa.
Yeah.
Na kufuatia na hizi zingine ambazo nimetoa kabla hata ya Mtu wa Maana.
Is that nice mzee wangu kabisa. No challenge niliona zilikuwa nyingi sana.
Ya Mtu wa Maana ilikuwa na challenge nyingi, japokuwa sio sana kama hii ya Mtu wa Maana.
Hii Mtu wa Maana umeikamia.
Mtu wa Maana bwana kazi wanayo. Ya, kazi wanayo kwa sababu yani ni bado sana yani.
Kabisa mzee wangu. Yeah. Yeah.
Kweli.
Shizo, unaonekana muziki umeanza muda. Niliona video yako moja hivi da. Kitambo sana hivi, video fulani chupa kwenye mto nini. Umeona bwana, nikasema kumbe mwanangu harakati ulizianza muda.
Da, mi bwana mi unajua kuna maisha ya ukuaji nyuma nilianza kuimba kabla ya dance.
Yes.
Japokuwa katika historia sasa zinakuja, yani naweza kusema nimeanza dance kabla ya kuimba pia.
Ah, vice over.
Ila iko hivyo, nakumbuka nilitoa ngoma inaitwa Wanted ambayo ndio hiyo ambayo nilishoot nakumbuka mtoni nini nini nini, ni ngoma fulani hivi ya kipindi cha nyuma ipo ya.
Yeah, kitambo. Yeah, of course. Okay, umesema kwamba wewe ulianza kuimba.
Yaani mimi kipindi cha nyuma nilianza, nakumbuka zamani kuna ukumbi Morogoro ulikuwa unaitwa Vijana Social.
Yes, ndio.
Yeah. Pale kulikuwa na timu moja inaitwa Sabasaba United.
Yeah.
Ilikuwa tunaenda kucheza, unapata unatunzwa hela, ile hela unaenda kulipa uwanjani kuangalia mpira.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani zamani, kwa hiyo nilianza kucheza, lakini baada darasani huko kuna darasa la ngapi, la tatu la ngapi, kwenye somo la stadi za kazi ile.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa mimi lazima nipeleke, kuna kizana fulani kinaitwa kama zeze hivi. Kwa hiyo ukipeleka walimu wanakuambia niimbie.
Yeah.
Kwa hiyo lazima unakaa chini unatunga nanili kijimbo tu ni unakimba, walimu wanafurahia hivyo.
Yeah.
Yeah.
Unawezaje kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja, kudance pamoja na kuimba?
Dance na mziki kama mimi naona kama ni vitu ambavyo vinaenda pamoja.
Yaani baba na mama.
Japokuwa kwamba so wasanii wote ni wana dance na kuimba.
Ndio.
Lakini dance na kuimba, kwa sababu unaweza usiwe unaimba lakini ukawa unacheza mziki.
Yes. Yeah. Kabisa mzee wangu.
Hivyo yeah.
Na imekuwa sasa hivi ni kitu cha kawaida madensa kukimbilia kwenye kuimba.
Kwenye kuimba yeah.
Tumemwona Chino na yes, na hata washikaji zake wale Posh na nani bwana wana goma lao pia.
Chino. Ya Poshi, ya wanagoma lao nimeona.
Yeah. Hii kuna kitu gani kimejificha kati ya kudensi na kuimba?
Ujue bwana, mimi kwa mimi ninavyojua. Mimi asilimia kubwa wanangu wote ambao na dance nao wengine, yani wengine wanaimba. Japokuwa ni wanaimba kwa kujificha lakini wanaimba.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo yani dance na muziki ni ndo kama hivi nilivyosema, ni vitu ambavyo viko pamoja, yani vinaendana pamoja, yeah.
Yeah. Kabisa mzee wangu. So mipango Morogoro sasa hivi, Morogoro game inachangamka sana.
Ya game la Morogoro bwana linachangamka, yani linachangamka na bado limelala.
Yaani tofauti na kipindi cha nyuma.
Kwa mtazamo wangu yani limechangamka na bado limelala kwa sababu ya support bado iko chini. Yani support iko chini ya ukiacha support ya mashabiki, pia kuna support ya sisi kwa sisi. Pia imelala, ya.
Kuvimbiana ama
Naweza kusema hivyo, labda kuvimbiana labda au kutokuaminiana au labda kuwekeana labda mipaka ambayo sometimes naweza kusema haina msingi kwa sababu wote sisi bado wadogo, yani Morogoro.
yaani wasanii kwa yeah. Yaani yote inaingia kwenye kuvimbiana ujuaji.
Ya hivyo ya.
Umorogoro mwingi yani. Kabisa mzee wangu. So wewe hapa tukianzia Morogoro, msanii upo unamkubali?
Morogoro.
Kwa Morogoro.
La, mimi Morogoro bwana, msanii ambao wanamsikilizaga sana, yani nikikaa namsikilizaga ni msanii wa Morogoro. Wewe mimi namsikilizaga Belle 9 yani kwa Morogoro.
Belle 9.
Ya.
Yeah, tukienda kwa Tanzania kwa ujumla.
Kwa Tanzania kwa ujumla bwana, mimi msanii ambao wanamsikilizaga sana na ni tofauti kidogo.
Ndio, twende tu.
Sidhani kama kuna watu wengine labda huwa wanamfuatilia
Yeah.
au wanafuatilia. Mimi bwana, mimi muasisi wa muziki mzuri. Ningesema labda namsikiliza nani, naweza labda nikadanganya kwa kweli, lakini mimi nasikiliza kila aina ya msanii, yani aina ya nyimbo inayotoka mimi lazima niipe sikio, hata kama sitoimaliza, lakini lazima nisikize ili nijue kwa wenzangu wametengeneza nini na mimi nifanye nini.
Yeah. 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 Kabisa mzee wangu.
Yeah.
Na kwa Afrika msanii wako
Kwa Afrika mwangu mimi msanii wangu pendwa ni Mr Easy.
Mr. Easy.
Yeah.
Alafu nikiangalia kama mnaendana hivi.
Ampa.
Yaani mna ufanano fulani hivi na Mr.
Kimuonekano au?
Easy.
Hamna bwana. Ila japokuwa kuna watu wananifananishaga na watu kibao, yani ujue.
Yeah.
Japokuwa sijui kwa Tanzania, kwa nje. Lakini hivyo si ni mfanano tu, sio uhalisia.
Kabisa. Katika muziki piano, bongo flava, bolingo, unaelewa? Na muziki mwingine. Wewe uko bado ni Kenya ambao unaukubali sana.
Ambao mimi naukubali sana. Mimi ni dancer ambao napenda sana, mimi napenda sana kuimba rumba.
Rumba.
Yani rumba napenda sana, lakini kwa sababu ukiangalia na industry sasa hivi jinsi ilivyo na kujitafuta pia kujiweka katika soko, lazima bidhaa yako itengeneze mwanya mwanya fulani, kuimwagilia mwagilia maua. Kwa lazima tujaribu yani kuendana na upepo wa muziki wa sasa hivi ukoje, kwa hiyo hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Dancer wako bora kabisa hapa Tanzania yupo?
Mimi dancer yangu bora hapa Tanzania ni Islam.
Islam.
Yeah.
Islam.
Sidhani kama labda kuna madensa wengine labda wanamfahamu huyo mtu, lakini mimi ndo densa yangu pendwa sana ni Islam kwa sababu ya kitu kimoja.
Yeah.
Islam ni densa ambaye anafanya chochote kile.
Kabisa.
Yani anafanya chochote, ana dance, yani ana dance michezo yote, yani achagui kwamba sijui ni ngoma gani, si ngoma gani, ila sasa hivi kuna aina ya watu yani wamebezi katika mziki fulani.
Yeah. Yeah.
Na ndo mziki ambao yani umeharibu sana industry ya dance.
Yeah.
Yani dance hivi imebadilika kabisa, yani dance ya sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma hapo kidogo.
Yeah.
Yeah.
Wanasema kwamba madensa wa Kitanzania wanaishi maisha magumu sana, alafu wanafanya kazi za watu kama bure hivi. Na nikashtuka ni kukosa elimu au
Bwana hiyo kweli, hiyo yani ujue kukosa elimu cha kwanza, alafu kingine naweza kusema labda kujiendekeza. Labda nisitaje jina ila nizungumzie tu hivi kitu kimoja.
yeah.
Mi dancer tulipata show nadhani hapa kama tulipata show fulani hivi ya kuna sehemu twende tukadensi.
Ndio.
Umeona wao walituona sehemu tulikuwa tuna perform wakatupenda.
Yeah.
Ina maana wametutafuta wao twende tukadensi hilo eneo.
Ndio mzee. Yeah.
Sisi tukawatajia kima cha pesa ambacho tunakihitaji.
Yeah.
Lakini wao katushusha wakatuambia kwamba sisi tulikuwa tunataka tu mje msholavu tu tuwape hela maji.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yani unaweza sisi tukajipa thamani, lakini thamani ikaja kushushwa na wale watu ambao wanatuhitaji kwa wakati huo.
Kabisa mzee. Kwa wale watu ambao wanawezesha michongo ndio wanakandamiza madensa mpaka wanaishi maisha magumu.
Ya, ndio wanashusha sana thamani ya dance. Yeah. Kwa sababu sio kwamba show hakuna, show zipo na wanafanya, lakini wale ambao wanatuhitaji wale ndio watu ambao wanakandamiza sana industry.
Kabisa mzee wangu. Sawa.
Yeah.
Kabisa mzee wangu. Okay, tukimalizia project yetu ya jirani mzee wangu. Sasa hivi chochote labda cha kuambia mashabiki zako, umeelewa bwana? Kwa sababu muziki ni safari. So chochote kile.
Da, mziki ni safari. Mimi nachoambia mashabiki zangu wakae mkao fulani hivi, yani wakuwa attention na kila kitu ambacho nakifanya sasa hivi. Yani kila baada ya dakika moja kukaa attention na mimi kujua wanafanya nini au naposti kitu gani.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Kwa sababu kuna vitu vingi jirani, nadhani nikishawapa video ya jirani, umeona video ya mtu wa maana nikishawapa, ina maana baada ya wiki kadhaa baada ya video wategemee kitu kipya kingine ambacho yani ni kikubwa zaidi hata ya hii ya mtu wa maana.
Yeah. Back to back.
Yeah.
Kabisa mzee wangu. Shizo, tunazungumzia social media, mitandao ya kijamii.
Yeah. Ya mitandao ya kijamii mimi napatikana kwa jina la SHIZLE4TE ambayo ni SHIZZLE 4 alafu TE ambayo 40 ya namba, yani unaandika 4 alafu T, yani hivyo.
Yeah. Kizazi.
Au Msesero ukiandika unakuwa umenipata pale kwa uzuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Tupatie kapela mwanangu ya jirani eh. Tufunge zetu tuondoke. Jirani mtu wa maana sana. Yeah.
Kuna mpenzi, halafu kuna rafiki yangu, kuna baba, kuna mama hawa, lakini kuna jirani yangu.
Yeah. Yeah.
Kama nikiachwa na mpenzi, nikiachwa na bebe bebe, ananifariji rafiki yangu.
Yeah.
Kama nikiwa na shida, nikiwa na msiba, ananisefu ndani yangu. Wewe ni mtu wa maana, na ndiyo maana hata nikiwa na shida na kuja kwako jirani.
Yeah.
Wewe ni mtu wa maana, na ndiyo maana
Hata visiri vyangu na vijua wewe rafiki. Yanagadiga masiku miaka rafiki hatongei, ila siku tukiongea.
Yeah.
G.
Yeah. Okay, ni Shizo, tulikuwa kwenye dakika zetu 15 heavy kabisa za nguvu kwenye podcast ya Fim Online.
Yeah.
Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Dean Swati Msafi, nilikuwa na Shizo kwenye podcast dakika zetu 15 tumezitumia ipasavyo kabisa. Ana chupa lake ambalo linaitwa Jirani for this time around, ambalo ndio ngoma yake ambayo sasa hivi yeye anakwambia anaifanyia juhudi zote kuhakikisha kwamba inaenda pale ilipotakiwa. Na kuhusu video inakuja, mzee wa kazi, nipige story mingi sana kuhusiana na dancer wake bora, ni msanii gani ambaye yeye anampenda hapa Afrika, sinaelewa. Tumepiga story mingi sana. Nguvu za kutosha ziende kwa director Joe X ambaye yuko nyuma ya kamera, ambaye anahakikisha kwenye podcast ya Dim Swati mimi hapa nang'aa kabisa pamoja na Shizo. Bana Shizo, bless sana mwanangu.
Yeah. Dawa, shukrani sana, shukrani sana kwa time mnaonipa, shukrani sana sana.
Yeah. Okay.